Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa nasema tajiri aweka milioni 500 mezani. Huyu ni Mo Dewji, bosi wa Simba Sports Club, na hii ni kuelekea mchezo wa hatua ya pili ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kesho majira saa 10 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club atawakaribisha Al Masry kwa ajili ya kuweza kuchuana na kutafuta nafasi ya kuweza kwenda kufuzu hatua inayofuata. Kumbukwe hatua ya robo fainali imekuwa ni hatua ambayo Simba wameizoea mara kwa mara kufika hapo na kuishia hapo, lakini safari hii amealikwa kila mtu ambaye wanajua uwepo wake pale, basi utakwenda kuwa neema kwa Simba Sports Club kuvuka kuelekea hatua ya nusu fainali, huku akitaka kuiepuka nuksi hiyo. Sasa tajiri ameweka milioni 500. Ni kipi kinakwenda kujiri? Nenda kasome kwa ndani zaidi gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa pili. Lakini pia kocha Azam akata tamaa. Huyu ni Rachid Taoussi, amekata tamaa kwa namna gani? Nenda kasome. Ikumbukwe mchezo wa mwisho Azam FC dhidi ya Singida Black Stars, Azam alipoteza kwa bao 1-0. Hivyo je, hiyo imetosha kumkatisha tamaa Taoussi au ni kwa namna gani? Nenda kasome. Lakini pia tuhuma Tabora United zipite, ni tuhuma zipi za kufanywa fujo na Young Africans ama ni zipi? Nenda kasome pia. Lakini maana ya pointi 7 za Yanga, Pacome aongeza rekodi nyingine. Kumbukwe Young Africans ambaye anaongoza kwa sasa msimamo wa ligi kuu akiwa na pointi 64 michezo 24, michezo miwili mbele ya mpinzani wake Simba Sports Club, ambapo Simba ana kiporo kimoja na mchezo mwingine ana deni la kucheza na Young Africans. Hivyo basi Simba na pointi 57 akiwa nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 51 baada ya kupoteza mchezo hapo juzi. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia ikumbukwe leo ni usiku wa UEFA, Arsenal dhidi ya Real de Madrid katika uwanja wa Emirates. Machinjio ya Arsenal majira ya saa 4 kamili usiku, tutakwenda kujua kipi ni kipi. Lakini pia Bayern Munich dhidi ya Inter Milan majira ya saa 4 kamili usiku uwanja wa Allianz Arena, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Tanzania Premier League leo Jumanne, Pamba Jiji dhidi ya Fountain Gate majira ya saa 10 kamili jioni CCM Kirumba, huku Baba Isaya kocha Fred Felix Minziro akisema mchezo huu utakwenda kutoa picha ya michuano hii wanaelekea wapi. Kumbuka Pamba Jiji baada ya kushinda mchezo uliopita wameweza kupanda mpaka nafasi ya 11 huku akiendelea kujipapatua. Lakini gazeti la Mwanahabari, habari kubwa, habari picha inaonyesha Simba Sports Club anasema kwa uwezo wa Mungu tutashinda. Huyu ni mwenyekiti Mangungu akiweza kuzungumza hapo, lakini pia wachezaji wakiwa wako uwanjani wanaonekana wakifanya sala ama dua ya kuomba washinde mchezo wa kesho dhidi ya Al Masry. Lakini pia habari nyingine inasema Yanga yaokota pointi 3 mbele ya Coastal Union, Pacome awakalisha bao 1-0 KMC Complex jijini Dar es Salaam. Young Africans yafikisha pointi 64. Lakini pia Osimhen aingia kwenye rada za Liverpool. Uwepo wa mshambuliaji kinara kwa Liverpool umekuwa ni changamoto licha ya Darwin Núñez kupewa nafasi mara kwa mara, lakini amekuwa akiingia akitoka. Cody Gakpo pia amekuwa akiingia na kutoka, nikimaanisha performance leo ipo, kesho imepotea. Lakini pia Manchester United inahitaji kusajili wapya watano, ni akina nani? Nenda kasome gazeti hili la Mwanahabari. Nikimaliza na gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ni Young Africans kushinda jana bao 1-0 baada ya kuinyoa Coastal Union namna hiyo, wakiweza kubisha bisha, lakini wakaruhusu goli moja na hatimaye kuacha alama tatu uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Fadlu asema nimemaliza kazi kwa wachezaji. Huyo ni kocha mkuu wa Simba Sports Club, anasema nikimnukuu, anasema nimemaliza kazi, wachezaji hawana wasiwasi na mechi ya kesho, cha msingi ni kuhakikisha mashabiki wanaingia uwanjani. Mwisho kunukuu. Huyo ni Fadlu akiomba support ya mashabiki kwamba mimi kama mimi na wachezaji wangu tumemaliza kazi, kilichobaki ni wachezaji wakafanye kazi uwanjani, lakini sio wao peke yao tu, tunahitaji mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki atakaye kwenda kutoa hamasa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini habari nyingine inasema Mtanzania anatisha ligi kuu Azerbaijan ni nani? Nenda kamsome katika gazeti hili la Wamachinga Sport. Lakini pia Gomez asikitikia matokeo ya Fountain Gate, na hii ni mara baada ya kuchabangwa mabao 3-0 dhidi ya Mashujaa. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema, uwe na Jumanne njema kweli kweli. Jina langu ni Hamza Seifu. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama IM Hasech kwenye Instagram, lakini pia unaweza kuandika H+_Hasech ukanipata vizuri kweli kweli, tuweze kubonga mengi ya kimichezo hapo.